Jeshi la Polisi nchini limeridhishwa na hali ya ulinzi na usalama uliopo kwa sasa mkoani Mara, huku wananchi wakiendelea kufanya shughuli za maendeleo bila wasiwasi. Hayo ameyasema mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Mara, ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo, Saidi Mtanda, mara baada ya kufanya mazungumzo mafupi na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura alipotembelea ofisini kwake.
Tumefanya tathmini fupi na tumejiridhisha kwa pamoja kwamba hali ya usalama katika mkoa wa Mara ni mzuri. Utakumbuka miezi mitatu nyuma kulikuwa na matukio ya mauaji ya vijana bodaboda kule Butiama, lakini pia jeshi la polisi lilishirikiana na ofisi yangu, ilikafanyika operation kubwa ambayo wale watu wote walikamatwa na wako katika vyombo vya kisheria. Kwa hiyo pamoja na kujadili hali ya usalama na kujiridhisha, lakini pia tulizungumzia kuhusu changamoto ya utendaji kazi wa jeshi la polisi. Kwa ujumla tuliangalia changamoto zinazoikabili jeshi la polisi katika kutekeleza majukumu yake. Kwa hivyo tuliangalia upande wa mkoa wa kipolisi wa Tarime Rorya na mkoa wa polisi wa Mara, kwa sababu nchi hii mkoa pekee ambao nadhani Dar es Salaam na sisi ndio ambao tuna kanda maalum za kipolisi. Kwa hivyo vitendea kazi hususan magari tulijadili na tunamshukuru sana afande IGP kwa sababu wiki hii tutapata gari moja mpya hardtop ya polisi kwa ajili ya shughuli za kipolisi mkoa wa kipolisi wa Mara, lakini ameahidi mwisho wa mwezi tutapata gari nyingine hardtop pickup kwa ajili ya polisi kule Rorya Tarime.